Huyu hapa. Halo kwenye line. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Unaitwa nani, unapiga simu toka wapi? Wow, kutoka Arusha. Unatupata kwa masafa ya ngapi? Hebu angalia afu niambie Arusha unatupata kwa masafa ya ngapi? Tuambie kwanza. Sukari.
Una tatizo la sukari. Sukari imekuanza lini? Una miaka miwili. Unaumwa na miaka mingapi? Okay. Unaitwa nani jina?
Albert Laibo.
Albert Raibon. Miaka 32 eh? Okay. Sasa tatizo lako hili la sukari hili ni la kurithi. Unasikia, hili tatizo lako la sukari ni la kurithi, sio la kulogwa. Ni tatizo la kurithi. Ukaa na wazazi wako, ndugu zako, waulize, watakwambia kwamba hiki kisukari kwenye familia yenu kimeshaua watu wengi. Nadhani unajua. Unafahamu. Sasa hili tatizo kwenu lilianza mwaka 1819 na walikuwa wanagombania shamba. Walikuwa wanagombania shamba. Sasa nadhani hili litaisha kwako wewe. Kwako wewe hili litaisha. Sawa? Hili litaisha, lakini angalia sana lisije likakupa vidonda kwa wakati huu. Sawa? Sasa nitajie namba yako niandike. 0657 75 74. Sasa nitakupigia, alafu hiki kisukari utakisahau maisha yako yote yaliyobaki. Ubarikiwe na Bwana Yesu. Lakini ni tatizo ambalo ni la kurithi na limeshaumiza maisha ya watu wengi. Kwa hiyo sasa hivi kwenye ukoo wenu mmeshaona kama ni ugonjwa wenu, lakini huu si ugonjwa wenu. Ugonjwa ulianza mwaka 1819, watu walikuwa wanagombania shamba ndo wakalogana huu ugonjwa. Amina. Mungu akubariki. Asante. Mwingine Irene?
Naam, tunasubiri mwingine ambaye atawahi hapo kwenye 0655 32.
Endelea kutuma namba yako kama utashiriki chakula.
Okay, hello. Tunaona piga simu toka wapi? Boko Bunju. Karibu. Peter Gerard. Meno. Ndio. Ndio.
Una umri wa miaka mingapi? 47. Okay. Sasa umeoa? Una mke? Hapo hapo ndo nilipokuwa nakuja. Hapo hapo ndo nilipokuwa nakuja. Tatizo lako kwako limeanza mwaka 2011. Hili tatizo la meno ndo limeanza. Sasa chanzo cha hili tatizo ni mahusiano. Ni mahusiano. Una mtu hapo unaweza nikamwambia kuelekeze kitu? Mtu yeyote tu yule ambaye macho yake yanaona vizuri.
Yupo? Mwambie kuangalia kwenye taya la kulia. Tatizo lipo kushoto, tatizo lipo kushoto. Wewe si jino la kulia si ndio linauma?
Ya chini
Basi mwambie kuangalie kwenye taya la kulia kwa chini hapa. Hapa kwa chini ambapo wao kuna mtoki fulani hivi. Ataona kuna chale zimechanjwa 4 na zinatoa damu kila baada ya siku 7, zinatoa damu mara 3. After every 7 days.
hata mwenyewe wakati fulani nikiangalia na kioo naziona.
Unaziona?
Punguza sauti ya redio yako. Punguza sauti ya redio yako ndugu.
Kwa hiyo hizo chale kilicho sasa kinachokuja hapo ni kansa. Yaani utakapokwenda kulitoa hilo jino, hilo jino halitaweza kutolewa na mtu mwingine yoyote, lazima litatoka vibaya. Lakini kitakachofuata hapo itakuwa ni kansa. Na ukijiangalia sasa hivi hilo jino linasababisha huku nyuma ya shingo kunauma, nyuma ya shingo huku. Yeah, kwa hiyo jitahidi uje pale Sinza. Hili swala lako sio swala ambalo ni right sana, sio swala ambalo ni jepesi. It's not a simple matter. Mungu atakuponya. Nakutakia usiku mwema. Naomba nitajie kabisa namba yako kabla hujakata. Na
0672
0672
93
93
ni unaokutajia 15 62
0672.
93 15 62.
Asante. Asante, usiwe na hofu, Mungu atakuponya kwa kuwa ametuonyesha. Hili tatizo ni la mwaka 2011, lakini tatizo lipo chini ya taya hapa ndo kuna chale ambazo ni chale 4, na kila baada ya siku 7 zinatoa damu kwa siku 3, alafu zinakauka tena. Kila baada ya siku 7 zinatoa damu kwa siku 3, alafu zinakauka tena.
Wakati mwingine natoa mpaka alafu nakauka tena.
Alafu zinakauka tena. Amina. Mungu atakuponya. Huo usaha ni ishara kwamba ni kansa inakuja. Mungu ataenda kukuponya. Asante. Oh Jesus. Jamani, mapenzi yanaua. Irene, mapenzi yanaua. Mapenzi yanaua. Watu walio katika mahusiano jamani wanaumizana sana. Pokea simu ya mtu mwingine tuendelee. Tuhudumie hata watu watano.
Hello?
Halo, habari za leo?
Salama.
Nzuri kabisa, habari za usiku wako?
Halo?
Habari ya usiku.
Nzuri.
Karibu.
Asante. Yaani mimi nina kaka yangu.
Unaitwa nani? Unapiga simu kutoka wapi?
Ninapiga kutoka Mbagala, naitwa Cecilia. Nina kaka yangu yaani analewa. Tumejaribu njia zote tumeshindwa.
Huo ulevi huo sio wa kurogwa.
Sio kurogwa.
Hebu wewe nenda kwa wazazi wako kaumuulize babu yenu, mzaa babu yenu, mzaa baba. Alikuwa anapiga maji mpaka wanabeba.
Aha.
Yaani wewe piga simu hata sasa hivi uliza, watakwambia kwamba babu yenu aliyemzaa babu yako, mzaa baba yako,
Aha.
alikuwa anakunywa mpaka wanabeba.
Aha.
Yes, kwa hiyo huyo amerithi.
Hiyo hatari sana. Labda tuje kwenye chakula.
Ehe, karibu.
Haya, haya.
Lakini bado anaweza kukombolewa.
Amina.
Amina.
Haya.
Ehe, uliza kuhusu chakula.
Haya, amina.
Karibu kwa ajili ya chakula, na utume jina lake kwenye hii message kwamba ndugu yangu mlevi anaitwa fulani, mimi nitamuombea na ataacha kunywa pombe.
Amina. Haya, asante mtumishi.
Aya, asante. Ubarikiwe na Bwana Yesu.
Amina, amina.
Amina. Karibu tupokee simu ya mwisho. Simu ya mwisho. Tunapokea simu ya mwisho.
Amen. Hello? Amina za uzima.
Watu wanatamani sana niwe na muda mwingi, lakini tuma sadaka yako ndugu yangu ili tuweze kupata.
Hello?
Muda mwingi zaidi.
Tunaona piga simu toka wapi? Unaitwa nani? Zakia kutoka Kibaha. Zakia nani? Karibu Zakia.
Mwambie huyo nishaliona hilo tatizo. Mwambie tu amlete Sinza. Mlete pale Sinza. Tunakutakia usiku mwema. Mlete pale Sinza Lego. Amina. Barikiwe. Ndugu yangu wewe ambaye unatusikiliza usiku huu, tuna chakula maalum ambacho ni chakula cha kiroho, ni chakula ambacho Mungu ameweza kunionyesha na kusema kwa ajili ya matatizo mbalimbali. Wewe ukishafika tu pale, tafadhali, tafadhali, tafadhali usichezee hii nafasi. Tuma majina yako na majina ya watu ambao unakuja nao kwenda namba 0717 05 99 85.
0717 05 99 85.
Lakini pia support kipindi hiki kwa kutuma sadaka yako. Tuma sadaka yako na Mungu atakubariki.
Kwa namba. Amen. Namba hiyo ya Amen.
Tunakutakia usiku mwema.
Asante sana na tukutane tena kesho, maana ndiyo mwanzo wa kipindi kijacho. Usiku mwema.